Muda una thamani kubwa kwenye maisha yetu. Muda haufai kuchezewa. Wapi unautazamia muda wako? Haijalishi uko ofisini ama shuleni ama shughuli zako ni za mtaani. Asubuhi mpaka jioni tuko na wewe kuhesabu pamoja kila dakika tunayowekeza kwenye ndoto zetu. Kila saa, kila dakika, kila sekunde ina thamani. Trust me, duka lenye saa nzuri na kila brand kubwa ni Oda Stores. Ziko saa za kila aina na kila brand na saa za kila jinsia, yaani wanawake na wanaume. Oda Stores, duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Tufuate Instagram @oda.stores_ ama piga simu 0685 304952. Elevate your style, embrace your moments and seize the essence of time. Kuwa mtu mwema haikufanyi upendwe na watu katika dunia. Ubongo wa binadamu umeumbwa kufasiri matendo katika namna mbili. Namna ya kwanza, ubongo wa binadamu umeumbwa kuyatafsiri yale ya hatari na kuyaogopa, kuyazingatia, kuyaheshimu zaidi yale ya hatari. Na namna ya pili, ubongo wa binadamu umeumbwa kupuuzia vitu vyote vilivyo katika mtindo wa kujirudia rudia, ikiwa tu vitu hivyo si vya hatari. Na hapo ndipo wema wa watu wengi hupuuziwa na binadamu, pasipo yule anayepuuziwa kujua sababu ni nini, na pasipo yule anayepuuzia kufanya makusudi. Kumtendea mtu mema, atakushukuru tu, ni lazima pale akiwa na wewe, lakini atapogeuza tu kukupa kisogo, hatokumbuka tena wema wako. Binadamu ubongo wake ndo umeumbwa hivyo, hiyo ndo namna yake ya asili ya kutunza kumbukumbu za matendo. Kupuuzia vyote ambavyo si vya hatari, tena hasa vile vilivyoko katika mfumo wa kujirudia rudia. Siku zote ukitengeneza wema wako ukidhani ya kwamba kila wanapokuhitaji ukiwepo na kuwatendea wema na msaada ndivyo watakavyokuheshimu, utaishia kuvunjika moyo, kwa maana ni hakika binadamu unapomtendea wema atakushukuru pale unapokuwa mbele yake, na akikupa tu kisogo atapuuzia wema wako, hatokukumbuka na hatolipa fadhila kwa namna yoyote ile. Tazama mfano rahisi tu. Yule mwenye mke mwema na mpole kila siku anamtendea mabaya, na yule mwenye mke mkorofi anaishi naye kwa nidhamu kubwa. Kwa hivyo usiwalaumu watu kwa kukosa fadhila. Ni wewe ndiye ambaye hujui kucheza karata za maisha yako. Ni wewe ndiye ambaye hujui kucheza na namna ubongo wa binadamu unavyofanya kazi. Yatupasa tufahamu sheria ya msingi ya maisha, sheria isemayo kila kilichopo sokoni kwa wingi na kinachopatikana kwa urahisi ni lazima kitashuka thamani. Sisemi tuache kuwa watu wema, lakini ninachosema ni kwamba iko namna katika kuyafikia matunda ya dunia hii tuyachume, kuyafaidi. Si lazima siku zote uwepo kusimama chini, watu wasimame juu ya mabega yako kuyafikia matunda ya dunia, na halafu ukategemea wakishuka watakukumbuka na kuheshimu wema wako.
The Storybook.
Wakati vita ikiendelea, mambo yakazidi kuwa magumu, tofauti na alivyotegemea Meja Jenerali Nimeri. Akakumbwa na majanga makubwa mawili. Moja, mwaka 1984 akakumbwa na janga la njaa, hasa mkoa wa Darfur kutokana na ukame usio wa kawaida. Ingawa walijitahidi sana kuficha kimataifa isijulikane, ila bado ilijulikana huko mbele. Mbili, gharama za maisha zikapanda kuliko wakati wowote toka Sudan kupata uhuru wao na kupelekea kuanza kwa maandamano mwaka 1985 wa Sudan wakimtaka Meja Jenerali Nimeri aachie madaraka. Nimeri alijaribu kutumia nguvu kubwa kuzima maandamano hayo, ila ndiyo kwanza yalikuwa yakiongezeka, na moja ya sababu ya kutofanikiwa kudhibiti maandamano hayo ni sababu jeshi kubwa alikuwa amelipeleka ukanda wa kusini. Hali ilivyozidi kuwa tete Sudan, ikapelekea waziri wa ulinzi ambaye pia ni mkuu wa majeshi Field Marshal Abdurrahman Swar Dahab kutekeleza mapinduzi ya kijeshi April 6 mwaka 1985 na kuhitimisha utawala wa Nimeri. Utawala mpya ukawa umeingia, ila huyu mpya sasa alikuwa tofauti na waliowahi kushika madaraka kwa njia ya mapinduzi, kwani hakutaka kung'ang'ania madaraka, bali alikuwa tayari kukabidhi madaraka kwa utawala mpya wa kiraia utakaochaguliwa miezi michache ijayo. Ila mambo yaliyopelekea vita ya pili ya Sudan, utawala huo pia haukutaka kuyagusa kabisa. Field Marshal Abdurrahman akayaacha kama yalivyo, sababu ni masuala nyeti ya kitaifa na yanashika hisia za wananchi wote. Field Marshal Abdurrahman ni muumini mzuri sana wa dini ya Kiislamu aliyekuwa akiota Sudan kuwa taifa la Kiislamu, na ameshawahi kupewa tuzo ya King Faisal Prize, tuzo inayotolewa kule Saudi Arabia. Aliipata mwaka 2004 katika kipengele cha huduma kwa Uislamu. Ijulikane hii ni moja ya tuzo kubwa na yenye heshima sana katika ulimwengu wa Uislamu. Mwezi April mwaka 1986 uchaguzi mkuu wa wabunge ukafanyika kasoro ukanda wa kusini mwa Sudan kutokana na vita iliyokuwa ikiendelea. Chama cha NUP kikapata viti vingi vya ubunge na kutoa waziri mkuu mpya ambaye aliitwa Sadiq al-Mahdi, akarudi tena madarakani kwa mara ya pili. Huu unatajwa kuwa uchaguzi wa huru na wa haki zaidi barani Afrika kipindi hicho toka mataifa ya Afrika kupatiwa uhuru wao, na pia uchaguzi wa pekee unaoaminika ulikuwa wa huru na wa haki katika historia ya Sudan mpaka hii leo. Chaguzi zilizopita na ambazo ziliendelea baada ya hapo, ikawa kunaaminika kuwa na figisu nyingi. Utawala mpya bado ukaendelea kukumbana na changamoto zilizopelekea Meja Jenerali Nimeri kuondolewa madarakani, hasa tatizo la gharama za maisha kupanda, na wenyewe watawala wakaona njia mojawapo ya utatuzi ni kuitisha majadiliano ya amani na ukanda wa Sudani ya Kusini. Majadiliano hayo yakafanyika Ethiopia. Majadiliano yalikuwa magumu sana, sababu ukanda wa Sudani ya Kusini inachokitaka ni kurejeshwa na kuheshimika kwa makubaliano ya Addis Ababa, huku chama tawala hakiko tayari swala hilo, hasa kuifanya Sudan isiwe taifa la Kiislamu, maana ni moja ya itikadi za chama tawala. Ila chama kikuu cha upinzani DUP, ambacho ni sehemu ya serikali ya muungano, kilikuwa tayari kukubaliana na ukanda wa Sudani ya Kusini ili amani irudi na wapambane, na kwa pamoja sasa taifa liungane kupambana na adui mmoja, yaani uzorotaji wa uchumi. Wakati huo chama kikuu cha upinzani cha pili, yaani National Islamic Front NIF, kilikuwa kikisapoti msimamo wa chama tawala NUP kutokubali kuondoa sheria za Kiislamu kuongoza nchi ya Sudan, na hapo pakazaliwa mvutano fulani ndani ya serikali ya muungano. Ijulikane chama tawala NUP kilishinda viti vingi na kutoa waziri mkuu, ila bado hawakuwa na nguvu ya kuunda serikali wao peke yao. Walikuwa na viti 100 kati ya viti 260, ikimaanisha viti 160 viko kwa upinzani. Chama tawala NUP walishindwa kupata zaidi ya nusu ya viti vyote, na waliunda serikali kwa kushirikiana na chama kikuu cha upinzani DUP ambacho kilikuwa na viti 63 na chama cha pili kwa nguvu upande wa upinzani NIF kilichokuwa na viti 51. Basi DUP ikajaribu sana kuwashawishi chama tawala NUP wakubaliane na matakwa ya upande wa Sudani ya Kusini, maana bila yenyewe kukubali hilo wanalolitaka Sudani ya Kusini haliwezi kupita, sababu wao chama tawala ndio wanashikilia sehemu kubwa ya serikali na ndio wenye maamuzi ya mwisho, yaani maamuzi ya waziri mkuu. Ila bado chama tawala NUP kikaendelea kugoma kukubali kuondosha utawala wa kidini kule Sudan na kurudisha na kuyaheshimu makubaliano ya Addis Ababa. Basi chama nambari 1 cha upinzani DUP kikaendelea kujipa moyo kwamba kuna siku chama tawala NUP kinaweza kubadili msimamo wake na kikasaini mkataba wa awali wa amani na Sudan People's Liberation Army SPLA, ambao ni mwakilishi wa ukanda wa Sudani ya Kusini, ambao ulijikita kwenye makubaliano ya Addis Ababa na kuongezea mambo mengine kidogo. Mkataba huo wakaukabidhi kwa chama tawala NUP ili nao kupitia waziri mkuu wake wa usaini na rasmi kuanze utekelezaji wa zoezi la usitishwaji wa mapigano. Lakini NUP chama tawala kikaendelea kukataa kusaini mkataba huo. DUP ili kuonesha imechukizwa na kumtia presha chama tawala NUP, mwezi Novemba mwaka 1988 ikaamua kujitoa kwenye muungano wa serikali, na hivyo muungano wa serikali vikabakia vyama vikubwa viwili. Jeshi liliposikia mvutano huu likaingilia kati, na mwezi Februari mwaka 1989 maofisa wake wakubwa walikwenda ofisini kwa waziri mkuu na kumpa machaguo mawili. La kwanza, awe serious na majadiliano ya amani, au chaguo la pili, wamuondoe madarakani. Jeshi lilikuwa limechoka na vita, kwani wao wanajeshi ndio wanaokwenda kupigana na kufa huko, huku wanasiasa wanatoa amri tu wakiwa maofisini. Izingatiwe kuwa ukanda wa Sudani ya Kusini kwa wakati huo vita ilikuwa ni kali kweli kweli, kwani walikuwa wamejiimarisha zaidi kiuchumi na kijeshi. Na wakati huo mwanzoni mwa mwaka 1989 kulikuwa kumerekodiwa vifo 250,000, vifo vilivyotokana na vita ya pili ya Sudan. Waziri Mkuu Sadiq al-Mahdi akachagua kuwa serious na majadiliano ya amani, hivyo akalazimika kukubali matakwa ya ukanda wa Sudani ya Kusini ili vita ikome. Alijua ya kwamba kama ataendelea kuleta uzungushaji, basi jeshi ni kweli litamuondosha madarakani. Chama tawala NUP kupitia maelekezo ya waziri mkuu wao ikawataarifu vyama vya upinzani msimamo wao mpya wa kukubaliana na kilichojadiliwa na kusainiwa na DUP na mwakilishi wa Sudani ya Kusini SPLA ili kukomesha vita ya wenyewe kwa wenyewe kule Sudan. Na ili kuendana na maamuzi hayo, serikali mpya ya muungano itaundwa ili kuwaingiza wawakilishi wapya SPLA ambao ni wawakilishi wa ukanda wa kusini, wawaingize katika utekelezaji wa mambo mapya waliokubaliana. Kwa vile kuna mambo yameongezeka katika haya makubaliano yao, hivyo hawakuyatambua tena kama makubaliano ya Addis Ababa. Chama cha pili kwa nguvu kutoka upande wa upinzani NIF kikapinga vikali na kukataa kushiriki kwenye serikali mpya, ila chama nambari 1 cha upinzani DUP kikakubali kushiriki, na mwezi Machi serikali hii ikaundwa bila kushirikisha chama cha NIF. Na utekelezaji ukaanza mara moja, huku swala la katiba mpya au marekebisho yake yatakayoendana na maazimio mapya vikaanza kujadiliwa na kupitishwa. Hapo Sadiq al-Mahdi akasaini makubaliano yale ambayo mwanzo yalisainiwa na DUP na SPLA na kusitisha sheria zinazopingana na mkataba wa amani. Hii ilikuwa ni hatua kubwa, ila bado mapigano yalikuwa yakiendelea, ingawa angalau ikawa ni kwa kiasi kidogo kwa wakati huo. Kuendelea kwa mapigano hayo kulionyesha bado pande zote mbili hawaaminiani kutokana na namna ambavyo mwanzo pia walisaini makubaliano ya amani, yale walioyaita makubaliano ya Addis Ababa, ambayo baadaye mbele yalivunjika kwa kugeukana. Wakati mambo yakiendelea hivyo, Juni 18 mwaka 1989, Waziri Mkuu Sadiq al-Mahdi akafanya maamuzi yaliyoshtua kidogo.
kwa kuwakamata maofisa wa kijeshi 14 na raia 50 akiwatuhumu wanataka kumpindua na kumrejesha madarakani Nimeri. Hii ikaleta mvutano kidogo kati yake na jeshi, hasa baada ya Nimeri aliyekuwa uhamishoni wakati huo kule Misri kukanusha jambo hilo. Al-Mahdi ambacho hakujua Nimeri wala hakuwa wa kumhofia zaidi, kwa maana kipindi hicho kwa siri sana yalikuwa yakiandaliwa mapinduzi na Omar al-Bashir ambaye toka mwaka 1987 aliteuliwa katika nafasi ya kuongoza brigedia ya 8 ya askari wa miguu. Hapa ziko fununu zinazodai ya kwamba mapinduzi hayo al-Bashir alikuwa akiyapanga na kuyatekeleza kwa kushirikiana na Hassan al-Turabi ambaye ni kiongozi wa kile chama cha pili cha upinzani NIF. Basi Juni 30 mwaka 1987, Omar al-Bashir na brigedia yake wakatekeleza mapinduzi ya kijeshi yasiyomwaga damu na kuhitimisha utawala wa Sadiq al-Mahdi, na wakasema kwamba hali mbaya ya nchi imemlazimu kuikomboa kutoka kwenye mikono isiyo salama. Alitumia maneno ya vyama vya siasa vilivyooza. Kama kawaida linapokuja suala la utawala wa kijeshi, Omar al-Bashir naye alifuta vyama vya siasa. Pili, katiba nayo akaiweka pembeni na kuwatupa gerezani wanasiasa, wanaharakati na wengineo wenye ushawishi na hatari kwa kiti chake. Hakuishia hapo, aliwastaafisha wanajeshi wengi wa vyeo vikubwa zaidi yake. Yeye wakati huo alikuwa na cheo cha kanali, kwa hivyo wengi waliokuwa na cheo kikubwa zaidi ya cheo cha kanali akawastaafisha kwa lazima, na wengine akawafunga jela kabisa ili wasitishie kiti chake cha uongozi mkuu wa nchi. Omar al-Bashir aliangalia wale wenye ushawishi mkubwa na ambao ana mashaka nao kutokana na jinsi walivyo kimisimamo. Na kitu kilichokuwa bahati kwake ni kwamba alikuwa anawajua vizuri wanajeshi wengi sababu ameishi nao jeshini. Basi baada ya hapo Omar al-Bashir akaunda serikali ya kijeshi na yeye mwenyewe akajiongeza vyeo muhimu ili kupunguza hatari ya kupinduliwa, maana hata anaowaamini kwa kumsaidia kuongoza wanaweza kubadilika na kuwa maadui zake. Rasmi Omar al-Bashir akawa mkuu wa nchi wa Sudan. Yeye akashika vyeo vyote, akawa ndiye waziri mkuu, akawa ndiye waziri wa ulinzi na akawa ndiye mkuu wa majeshi. Wakati wote huo wa Sudan na dunia kwa ujumla wanamsikiliza msimamo wake juu ya ule mkataba wa amani, na yeye aliweka wazi kutotambua mkataba huo, akasema sababu ni kuwa mkataba huo hauna maslahi ya wengi zaidi ya kuwa na maslahi ya wanasiasa wanaotaka kuharibu nchi. Omar al-Bashir alitaka kumaliza vita ya wenyewe kwa wenyewe kupitia mapigano. Aliamini atawashinda waasi wa Sudan ya Kusini, na hivyo ingawa alijua kazi si rahisi, sababu ameshiriki katika mapigano hayo na kuona changamoto zake nyingi. Kwa hivyo Omar al-Bashir aliamini kupitia njia ya vita ndiyo atamaliza uasi wa Sudan ya Kusini, na ndiyo maana hata aliwaondoa jeshini wale waliotaka mgogoro wa Sudan Kaskazini na Sudan Kusini uishe kwa majadiliano ya mezani. Miezi michache mbele, ikiwa bado mwaka 1989, Omar al-Bashir akamwachia huru Al-Turabi ambaye alikumbana na ule upepo wa wanasiasa kutupwa gerezani pale Omar al-Bashir alipoingia tu madarakani. Al-Turabi ambaye ni kiongozi wa chama cha NIF alitupwa gerezani miongoni mwa wanasiasa ambao Omar al-Bashir aliwasweka ndani. Hapo ndiyo ikazaliwa ile dhana ya kuwa huenda Al-Turabi na chama chake cha NIF walihusika kushirikiana kupanga mapinduzi ya kijeshi aliyoyafanya Omar al-Bashir. Sababu kwa nini amwachie huru yeye miongoni mwa wanasiasa wengine wote aliyowasweka ndani. Baada tu ya kumwachia huru, Al-Turabi akawa bega kwa bega kushirikiana na Omar al-Bashir na utawala wake wa kijeshi kwenye kuiongoza Sudan, na yeye pekee ndiye akawa mwenye kuteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali katika utawala huo. Al-Turabi mpaka mwaka 1996 hakuwa na cheo chochote, ila ndiyo alikuwa binadamu wa pili kwa nguvu na ushawishi kule Sudan, huku chama chake cha NIF kikiendelea kuwepo. Angali tamko la mkuu wa nchi Omar al-Bashir ni kuwa amefuta vyama vyote vya siasa. Kinachoaminika ni kuwa Omar al-Bashir alisaidiana na Al-Turabi na chama chake cha NIF kutekeleza mapinduzi ya kijeshi yaliyomuingiza madarakani. Ila baada ya kufanikiwa kuingia madarakani kukatokea mzozano, nani atakuwa kiongozi mkuu wa nchi, na sababu Omar al-Bashir ana nguvu ya jeshi akamzidi kete Al-Turabi, na ili asiwe tishio kwa utawala wake ndio akamtupa gerezani. Ila baada ya kupita muda kidogo, alipokamilisha kusimika utawala wake na kumaliza tofauti zao, ndio akamwachia huru watawale wote bila kumpatia cheo chochote, ikiwa sehemu ya kumtazama uaminifu wake kwanza. Siku za utawala wake zikasonga. Sudan haikuwa bahari tulivu kwa nahodha yoyote yule. April 23 mwaka 1990, utawala wa Omar al-Bashir nao ukaanza kuzongwa na mawimbi. Siku hiyo utawala wake ukajaribiwa kupinduliwa kwa mara ya kwanza. Waliotekeleza jaribio hilo la mapinduzi walikuwa ni maofisa wawili wakubwa katika jeshi la Sudan, Meja General Abdul Gadir Al-Kadaru na Brigadia Muhammad Osman Karar, wakishirikiana na wanajeshi wengine wa vyeo vya chini. Ila mapinduzi hayo yalifeli baada ya mapigano mafupi kutokea katika makao makuu ya jeshi na uwanja wa ndege wa Khartoum. Omar al-Bashir akaongeza kujilinda kwake ili isijirudie tena jaribio kama hilo la kumpindua na kumng'oa madarakani. Akafanya kitu ambacho waliopita walisahau au kuto kukizingatia katika kulinda viti vyao. Alisuka upya shirika la ujasusi liitwalo National Intelligence and Security Service, NISS. Kwa sasa shirika hilo toka mwaka 2019 linajulikana kama Directorate General Intelligence Service, DGIS. Shirika hilo alilipa nguvu kubwa sana katika utendaji wake ili kushughulikia wapinzani, ikiwemo wale ambao wanasuka majaribio ya mapinduzi na wale ambao wanaendesha ukosoaji wowote. Na shirika hilo alilipa nguvu kuwashughulikia kwa vile wanavyoweza bila kujalisha itakuwa ni ukatili wa kiasi gani. Kikubwa, yoyote atakayeonekana ni tishio basi adhibitiwe kwa nguvu yoyote ile. Omar al-Bashir alielewa waliopita wote hawakuondolewa na waasi wa ukanda wa Sudani ya Kusini, bali waliondolewa na wale walioleta chokochoko kutokea huku huku ukanda wa kaskazini, na akaona kuna mwanya fulani katika kushughulikia upinzani na ukosoaji katika kanda yao, mwanya ambao ni kuwatumia hawa majasusi wa NISS. Na NISS, hili shirika la ujasusi, walimsaidia sana kwa kujikita zaidi ndani ya ukanda wa kaskazini kudhibiti wapinzani na maadui wa utawala wa Omar al-Bashir. Habari zinasema swala la kutesa na kuua halikuwa jambo la kufikiria mara mbili kwao. Kwa yule yoyote anayehatarisha utawala wa Omar al-Bashir alifyekwa kichwa.
The Storybook.
We're just on the outskirts of Ford. As soon as we hit the river crossing, it kicked off big time. There was incoming machine gun fire.
Mwaka 1991, baada ya Omar al-Bashir kukubaliana na Al-Turabi, wakatengua tamko la amri la waziri mkuu aliyepita Sadiq al-Mahdi na kutangaza kuwa Sudani nzima sasa ni taifa la Kiislamu. Hili lilitegemewa sana sababu Al-Turabi na chama chake cha NIF walimpinga sana Al-Mahdi alipofanya maamuzi ya kutoifanya Sudan kuongozwa kwa sheria za kidini. Maamuzi haya yakafanya vita ikachachamaa kule ukanda wa Sudani ya Kusini kwa kuona rasmi wamesukumwa ambako siku zote hawakutaki. Tena vita hii ikawa nzito sababu Omar al-Bashir alisisitiza swala la utekelezaji wa sheria za Kiislamu bila kumwangalia mtu machoni. Mfano, ukiwa ndani ya ndoa na ukakamatwa umezini, basi hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Mwaka huo huo Al-Turabi akamwalika Osama bin Laden atembelee huko Sudan, ikiwa mwanzo wa mahusiano baina ya utawala wa Omar al-Bashir na watu wa makundi ya Kiislamu yenye msimamo mkali ambayo dunia imezoea kuyaita makundi ya kigaidi. Ombi hilo lilikuja kutokana na mfarakano kati ya Osama bin Laden na serikali ya Saudi Arabia, pale ambapo serikali ya Saudi Arabia iliruhusu uwepo wa jeshi la Marekani ndani ya nchi yao. Osama aliona serikali yake inaungana na maadui wa Uislamu kuua Uislamu, na Al-Turabi naye ni Muislamu wa msimamo mkali, Hivyo akawa upande wa Osama, akamwalika Osama bin Laden ili wakayajenge na waendeleze mapambano ya kuutetea Uislamu. Saudi Arabia ni taifa la kihistoria sana kwa dini ya Kiislamu na inahesabika ardhi yake ni ardhi takatifu. Halafu inakuwaje utawala wa kifalme unaruhusu jeshi la Marekani kuweka maskani yake hapo kwa ajili ya vita dhidi ya Iraq, vita ya Ghuba, vita ambayo inaaminika ni miongoni mwa sehemu ya kampeni ya Marekani kupambana na Uislamu. Basi Osama bin Laden akakubali mwaliko wa Al-Turabi, swahiba wa Omar al-Bashir. Mwaka 1992 Osama akawasili Sudan akiambatana na baadhi ya wafuasi wake aliokuwa anapigana nao bega kwa bega dhidi ya Umoja wa Kisovieti ambayo ni Urusi ya sasa. Alikuwa akipigana nao chini ya ufadhili wa Marekani na washirika wake. Kipindi hiko Osama bin Laden bado ni swahiba wa Marekani, hawajagombana bado. Basi kule Sudan, Osama bin Laden akaruhusiwa kufungua kambi za mafunzo, akaruhusiwa kusajili wapiganaji wake wapya, akaruhusiwa kuwekeza katika biashara mbalimbali ili apate fedha. Kumbuka, Osama alitokea familia ya kitajiri na akatumia vizuri fursa hiyo ya kufanya biashara Sudan ili kujiimarisha kiuchumi. Osama kule Sudan akapewa mpaka mke, alioa binti mmoja ambaye ni ndugu wa Al-Turabi. Kwake ilikuwa zaidi ya nyumbani. Osama akaifungua zaidi Sudan kuwa mahali salama kwa watu wa makundi yenye msimamo mkali kama yeye, makundi kama Abu Nidal Organization, Hizbullah, Palestine Liberation Organization PLO, kundi la Hamas na kundi la Egyptian Islamic Jihad EIJ. Makundi yote haya yakawa yanajidai mno kule Sudan, na hata magaidi wengine waliokuwa wakisakwa mno na dunia walikuwa wakialikwa na kupewa starehe zote kule Sudan chini ya Omar al-Bashir. Mfano magaidi kama Ilich Ramirez Sanchez maarufu kama Carlos the Jackal. Al-Turabi wote hawa aliwaalika na kuanzisha Popular Arab and Islamic Congress PAIC, akilenga kuwaunganisha makundi yote yenye msimamo mkali kuwa kitu kimoja ili kuweza kupambana na maadui zao. Ila kulikuwa na changamoto kubwa ya mpasuko miongoni mwao, mpasuko uliotokana na kuwa na madhehebu tofauti ya kidini. Japo wote ni Waislamu, ila kulikuwa hamna umoja na mapatano mazuri baina ya dhehebu la Shia na dhehebu la Sunni, mpasuko uliopelekea wenyewe kwa wenyewe kuwa maadui na kuwapa mwanya Israel na Marekani kuwazorotesha katika namna mbalimbali. Na bahati mbaya kwao, huo muunganiko waliouita PAIC haukufikia malengo, hata haukudumu. Swala la ukosefu wa fedha likatajwa kuwa ndio sababu kubwa, ikizingatiwa mwenyeji Sudan bado alikuwa akipitia kipindi kigumu cha kiuchumi. Harakati hizi zikamshtua na kumchefua Marekani ambaye makundi hayo na watu wake anawatambua kama magaidi, na kuonyesha hilo, mwaka 1993 Marekani ikatangaza kuiingiza Sudan kwenye orodha yake ya mataifa yanayofadhili ugaidi duniani. Hii ilikuwa hatua ya kwanza kuelekea zingine kama kuiwekea Sudan vikwazo vya kiuchumi, pia kuvunja mahusiano na Sudan kwa kufunga balozi yake na mambo mengine yakafuata mbele. Ila utawala kiburi wa Omar al-Bashir ukaendelea na harakati hizo, maana ulikuwa ukisaidiwa na hayo makundi ya kigaidi namna ya kushinda vita vya wenyewe kwa wenyewe kule ukanda wa kusini. Mfano, Osama bin Laden aliyepigana vita miaka mingi kule Afghanistan alitoa sana uzoefu wake kwa jeshi la Sudan pamoja na wapiganaji wake wote aliokuwa nao kule Sudan wakatumika kuisaidia sana serikali ya Sudan ya Omar al-Bashir kupambana na waasi wa Sudani ya Kusini. Mwaka 1993 Omar al-Bashir akafuta baraza la uongozi lililokuwa linajulikana kama Revolutionary Command Council for National Salvation RCCNS. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya Sudan, Omar al-Bashir akajiteua na kujipa cheo cha uraisi, akiachana na cheo cha mwenyekiti, kiongozi mkuu wa hilo baraza la uongozi RCCNS. Hapo akawa amejiongezea nguvu zaidi kwa kuwa na maamuzi binafsi juu ya mambo ya kuongoza nchi. Ikawa halazimiki tena mpaka kushauriana na baraza hilo katika maamuzi ya mambo ya taifa la Sudan.
Pia akatangaza mwaka 1996 kutakuwa na uchaguzi mkuu wa uraisi na ubunge, na utakuwa wa kipekee sana, sababu hakutaruhusiwa kushiriki kwa vyama vya siasa, kwa maana tayari alishatoa amri ya kuvifuta, ila watu wataruhusiwa kama wagombea binafsi katika vinyang'anyiro vyote vya uraisi na ubunge. Mwezi Machi mwaka 1996 ukafanyika uchaguzi huo, na upande wa uraisi ikawa kama ilivyotegemewa. Omar al-Bashir akainuka mshindi kwa kupata asilimia 75.68, huku aliyemfuata Abdi Al-Majid Sultan Kijab akijiambulia asilimia 2.4. Na vyanzo mbalimbali vinadai ilikuwa wazi uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Upande wa ubunge kulikuwa na viti 400 ambapo viti 125 wabunge wake walipatikana kwa kuteuliwa na Omar al-Bashir, na viti 51 vingine kwa figisu. Omar al-Bashir aliweka wabunge anaowataka kwa kusema wamepita bila kupingwa. Kisha viti 224 vilivyobakia ndio vikagombaniwa kwa kupigiwa kura, na sehemu kubwa ya wagombea walikuwa ni watu wake, na zikafanyika fitna nyingi ili kwa namna yoyote hao waliowataka ndio washinde. Kwa hiyo mwisho wa uchaguzi huo walioshinda kihalali wakawa ni wachache sana. Hapo kukawa na bunge la kumpongeza rais kwa kila anachokifanya, hata akiboronga. Wabunge waliogopa kumkosoa kwa kujua kufanya hivyo ni kujichimbia kaburi lako mwenyewe, na kuhakikisha bunge linakuwa la ndio mzee. Basi Omar al-Bashir akamuweka swahiba wake Al-Turabi kuwa ndiye spika wa bunge hilo. Mwezi mmoja mbele tangu uchaguzi, yaani April 1996, mahusiano ya utawala wa Omar al-Bashir na makundi ya Kiislamu yenye msimamo mkali yalianza kutingishika baada ya Umoja wa Mataifa kuitangazia Sudan vikwazo vitakavyoanza kufanya kazi mwezi Mei. Sudan ilipewa sharti moja, walitakiwa kuacha mara moja kulifadhili lile kundi la jihadi la Misri, Egyptian Islamic Jihad EIJ, na pili wakatakiwa kuwakabidhisha kwa mamlaka watuhumiwa wa jaribio la mauaji la rais wa Misri Muhammad Husni El Said Mubarak lililotokea mwaka 1995 kule Ethiopia. Vyanzo mbalimbali vya habari vinasema Sudan kupitia shirika lake la ujasusi NISS ilisaidia operesheni hiyo ya jaribio la kumuua rais wa Misri ikilenga kuangusha utawala wa Mubarak. Na uhusika wa Sudan ulidhihirika wazi baada ya kufeli kwa jaribio hilo. Kama jaribio hilo lingefanikiwa, basi inaaminika ingekuwa ngumu sana kugundua kwamba Sudan walishiriki. Japo wenyewe Sudan wakakana tuhuma hizo, na kukana kwao ikamaanisha hakuna lolote watakalolifanya kati ya yale waliotakiwa kuyafanya kwa agizo la Umoja wa Mataifa. Na baada ya muda vikwazo vya kiuchumi vikaanza kuwekwa kwa Sudan, uchumi wao ukazidi kuzorota. Hapa Omar al-Bashir akawa hana ujanja, akalazimika kuanza kutekeleza maagizo ya Umoja wa Mataifa, ila kwa njia tofauti kidogo, ili aweze kushikilia msimamo wake wa kutohusika na jaribio la mauaji. Alichofanya ni kuwafukuza EIJ na wengine wenye mlengo huo, akiwemo Osama bin Laden. Al-Turabi alijaribu sana kumshawishi Omar al-Bashir kuendelea kuwahifadhi, ila hakufanikiwa. Na ikawa mwanzo wa kupishana kwa misimamo kati ya Al-Turabi na Omar al-Bashir. Yale makundi yote ya kigaidi aliyoyapa hifadhi sasa yakamuona al-Bashir ni adui, sababu aliwatimua bila kuondoka na chochote, na mali walizoziacha akataifisha zikawa za serikali. Mfano, inakadiriwa Osama bin Laden alipoteza mali zenye thamani ya dola za Kimarekani kati ya milioni 20 mpaka milioni 300, ambayo ni zaidi ya bilioni 8 za Kitanzania. Japo Sudan iliwatimua kina Osama, ila vikwazo na kutambulika kama taifa linalohifadhi magaidi viliendelea kuishi kwa miaka kadhaa mbele. Mwaka 1998 Omar al-Bashir akaagiza bunge kuunda katiba mpya itakayoruhusu vyama vya siasa. Na sasa ikategemewa uchaguzi ujao wa mwaka 2000 vyama vya siasa vitashiriki, ila japo kumtoa madarakani bado ilionekana itakuwa ni zoezi gumu. Mwaka huo huo akaanzisha chama chake kilichojulikana kama National Congress Party NCP, ikiwa maandalizi ya kushiriki uchaguzi huo ujao. Hiki kikajulikana kama mrithi wa chama cha NIF na kuzidi kuonesha uhusiano baina ya al-Bashir na NIF.
ambao wanaaminika kwa pamoja ndio walitekeleza mapinduzi ya kijeshi yaliyomuingiza Omar al-Bashir madarakani. Al-Turabi aliyekuwa kiongozi mkuu wa NIF akawa katibu mkuu wa chama kipya cha NCP, chama cha al-Bashir. Omar al-Bashir akawa ndiye mwenyekiti wa chama hicho cha NCP. Maswahiba hawa wakaendelea kuiongoza Sudan, ingawa hawakuwa sawa kama ilivyokuwa zamani, kila mmoja akimwangalia mwenzie kwa jicho la tatu. Disemba mwaka 1999, Al-Turabi kama spika wa bunge akaleta muswada uliolenga kupunguza mamlaka makubwa aliyonayo Rais Omar al-Bashir. Na hii ikaonyesha hamtakii mema au anatafuta namna ya kumuondoa madarakani al-Bashir. Halafu akae yeye na kurudisha makundi yenye msimamo mkali Sudan. Omar al-Bashir akamuonya swaiba wake Al-Turabi, akamwambia aachane na mpango huo, ila bado aliendelea kung'ang'ania msimamo wake. Akaendelea na hizo harakati zake akipata faida ya kuwa bunge analoliongoza ni mhimili usiotakiwa kuingiliwa katika utendaji wake. Siku moja kabla ya upigaji kura wa mswada huo alioupeleka, Omar al-Bashir akatangaza kutuma vifaru na wanajeshi bungeni kumng'oa Al-Turabi. Pia akatoa tamko la amri kuwa amefuta bunge la Sudan. Kwa hiyo haruhusiwi mbunge yoyote kesho yake kukanyaga eneo la bunge, na atakayekiuka basi atakutana na wanajeshi walioshiba pilipili, wamefura kwa hasira, wanasubiri mbunge yoyote kiherehere wamtengue kiuno. Hakuna hata mbunge mmoja aliyesogeza pua yake bungeni siku ile.
The Storybook.
Zamani sana, katika kijiji kimoja palikuwako na mcha Mungu, mtu mwema sana, na kutokana na wema na uchamungu wake akapata bahati ya kuwa anaongea na Mungu. Mtu huyu mtu mwema, kutokana na kupata bahati ya kuwa anazungumza na Mungu, watu wa kijiji kile walipokuwa na shida zao, ikawa wanakwenda kwake, halafu wanamwambia maombi yao kwa Mungu ili iwe rahisi kuyafikisha na kupata majibu yake. Siku moja yule mtu mwema akiwa nyumbani kwake, mlango ukabishwa hodi na akaingia tajiri zaidi katika watu wa kijiji kile. Yule tajiri alipokwenda kwake akamwambia yule mtu mwema ya kwamba Mungu amenipa kila neema ya dunia hii, na katika vile alivyonibariki Mwenyezi Mungu nasema asante na inatosha. Mwanadamu anapoona amepata zaidi, kiburi huanza kuingia katika moyo wake. Kwa hivyo naomba nenda kamwambie Mungu hizi neema alizonipa na mshukuru na zinanitosha, asinipe zaidi ya hapa. Mtu mwema akamwambia sawa, nimekusikia. Alipoondoka tajiri, ghafla ikapigwa hodi. Aliyeingia mara hii alikuwa ni kapuku, maskini zaidi kuliko wote kutoka kijiji kile. Yule maskini alipokwenda kwa yule mtu mwema akamwambia, hivi Mungu mimi nimemkosea nini hasa mpaka aniadhibu kwa maisha haya ya mateso ya umaskini? Yule mtu mwema akamwambia sawa, nimeyasikia na nitayafikisha kama vilivyo. Yule mwema kweli baadaye akenda na kuzungumza na Mungu. Baada ya kuzungumza na Mungu akarudi, sasa kaja na majibu. Watu wote wanamsikiliza. Akamwambia yule tajiri kwanza, Mungu anasema kama umeridhika na neema alizozimimina kwako, basi kuanzia leo acha kumshukuru. Punde utakapoacha kumshukuru, na Mungu hatakuruzuku zaidi ya ulicho nacho sasa. Yule tajiri akasema, nitaachaje kumshukuru Mungu na hivi vyote alivyonipa? Hilo kamwe sitaacha kulifanya. Na yule maskini akapewa jibu lake, naye akaambiwa, kama wataka Mungu aanze kukumiminia neema zake, basi anza kumshukuru walau kwa vile vidogo alivyokuneemesha navyo. Akasema yule maskini, nimshukuru kwa nini hasa? Kwa haya madabwada niliyovaa, ama nimshukuru kwa nini hasa kwa kulala na njaa kila siku? Yule mtu mwema akamwambia, kwa nini utazame zaidi vile ulivyovikosa? Yule mja mwema akamuuliza yule maskini, haitoshi kumshukuru Mungu walau kwa neema ya kuwa hai leo?
Haitoshi kumshukuru Mungu wewe ni mzima wa afya unatembea. Haitoshi kumshukuru Mungu kwamba unaona, unasikia, unaweza kuzungumza, una mikono na miguu yako. Siri ya kupata neema za ulimwengu huu ipo kwenye kumshukuru Mungu tu. Na katika kushukuru, tazama walio chini yako, si walio juu yako.
The Storybook.
Katika harakati za kupambania malengo ya kimaisha, kila hatua ni muhimu sana. Kila hatua ya maisha yako ipe unadhifu, ipe thamani, ipe ubunifu wenye kupendeza mbele ya macho ya ulimwengu. Kwetu sisi, kila hatua ni hatua ya matumaini, unadhifu, ubora na ushindi. Vaa tokea nadhifu, uliyependeza, unayekwenda na wakati, na vaa original, kilicho bora zaidi. Iwe ni viatu vya ofisi, viatu vya sherehe ama casual. Karibu kwetu. Duka letu linaitwa Atuza. Tupo Mikocheni, barabara ya Rose Garden. Tufollow Instagram @atuza_ ama piga simu 0748634321. Unaonaje? Yes, sisi unatuonaje? Hatuvai kujistiri tu, iwe ofisini, safarini au madhabahuni tukizifunga pingu za maisha. Sisi kila siku tunalolifanya tunalifanya in style. Karibu kwenye familia yetu Suit Code. Kwetu zinapatikana suti za kila aina, casual suit, suti za ofisi na suti za harusi. Kwetu zinapatikana wool suit, cotton suit, shawl lapel suit, double breasted suit, tweed suit, flap pocket suit, tuxedos na aina zote za lapel suit na nyingine nyingi. Rock with us boss. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Kongo na Manyema, ama piga simu namba 0620849350. Tufuatilie Instagram @suit_codes. So why settle for ordinary when you can step into extraordinary? Elevate your wardrobe, elevate your presence, and elevate your life at Suit Code.